Na wanatafuta namna ya wao kutoka ambapo wapo kwenda kusogea nafasi za juu zaidi. Wametoka huko kwa ajili ya kusaka pointi tatu katika jiji hili la Dar es Salaam. Kikosi cha KMC kama ambavyo, lakini kwa usaidizi mwingine wa Rashid Chambo katika eneo la kushambulia. Haya, filimbi tayari imekwisha pulizwa. Thabit Maniamba ni Mashujaa ambao ameanzisha mchezo katikati mwa uwanja kwa ajili ya kuzisaka dakika 90 za mchezo huu, na mpira wameupoteza. Narejeshwa ule mpira chini na Fred Keniala anapiga cross ndani huku unaondoshwa, bado kwenye nafasi nzuri Ansi Masud, mpira ambao unaguswa ule unakwenda nje, naambiwa ni kona. Anakwenda kwa Redemptus Musa, jaribu kuweka pasi ndani ya chini chini, lakini anashindwa kutumia nafasi ya wazi Rashid Gambo, lakini kashindwa kutendewa haki na Rashid. Ni Rashid Chambo alishindwa kutumia mpira vizuri. Haya, kwenye nafasi mpira ambao unavushwa, lakini anakaa vyema KMC. Bado Crispin Ngushi. Ilikuwa nafasi nzuri sana kwa upande wake Crispin Ngushi. Ulinyanyuka ule mpira, lakini ilikuwa ni setup nzuri sana ambayo alifanyiwa na Freddy Tangalo, mchezaji wa KMC, katika harakati za kuokoa, akajikuta ameuset kwenye njia ya Crispin Ngushi, lakini ni off target. Aliwahi kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC, lakini pasi yake nzuri imenasa ile, naambiwa ni offside. Sina shaka subiri kwa line 1 Zawadi Yusuf kwa wapi wakati mpira unapigwa, naam, alinyanyua shuka juu lile Zawadi Yusuf, ashiria kwamba ni offside. Salum Athman, mpira wake ndio unakuwa mguso wa mwisho kwa dakika 45 za kwanza, na filimbi ya Thabit Maniamba ikisikika kuashiria 45 za kwanza zimefika kikomo. Makipa wa timu zote mbili wakiendelea kushukuru kwa kile ambacho kimetokea ndani ya muda huu katika dakika 45 za kwanza. Pengine hizi za pili tunaweza kuona utofauti ambao ulitokea kabla ya kwenda mapumziko. Ishaanzisha mpira katikati mwa uwanja KMC, na sasa upo kwa Wilbol Maseke kwenye nafasi, lakini KMC wanachapa tena mpira peni kwa Hans Masud. Hans Masud, mpira ambao unagonga nguzo. Nixon Mosha mimina cross nyingine ndani, anakwenda juu Dar es Salaam Boko. Bado upo na faida kwa wachezaji wa KMC wa kusanya mapato. Hans Masud Msonga alishindilia mpira ambao ulikuwa unagonga nguzo ya juu. Kwenye shambulizi la hatari zaidi ambalo KMC wamelifanya mpaka sasa, wakiwa wamechangamka kweli kweli kutafuta matokeo mazuri. Haimenyanyuliwa pasi ambayo inakwenda kwenye njia sasa, jaribu Emmanuel Mtumbuka. Ali Nasoro Ufudu ajaribu kuzungusha ule mpira kwenye nafasi, jaza heda ile mpira ambao unakwenda nje. Idrisa Stambuli mlinzi wa kulia wa kikosi cha Mashujaa anaitwa kwenye mbao ndefu, jaribu kupitisha ule mpira kwenda kutafuta nafasi ya Emmanuel Mtumbuka. Inawekwa vipas katika eneo, jaribu kuweka ndani kule, lakini unakwenda nje. Ilikuwa nafasi nzuri sana ambayo ilitengenezwa katika wakati ambao Jeremanus Josephat alishindwa kuweka mpira kwenye net. Malik Zakaria ni cross nyingine ndani kwenda kujaza utosi kwenye nafasi yo Jean Zeimana. Pengine haikwenda kwa kimo ambacho alihitaji, Lakini ni mpira ambao ulikuwa sadaka kwa upande wake na unapita juu ya lango, wote miss. Nixon Mosha anayekunja cross ndani kwa Kenya ambaye anaruka ule mpira. Anajaribu Nzanze Imana kwenye nafasi sasa, Deogratias off target. Ameshindwa kuitumia hiyo nafasi vyema kabisa, mpira ambao unakwenda nje na anakuwa goal kick. Anaingia mfukoni kutoa kadi ya manjano, anaonyeshwa Abdul Nasir Mohamed. Wote na kocha msaidizi John Matambala na wengine wote kwenye bench wakiwa wamesimama wakiamini wakati ambao wanatakiwa kuutumia vizuri, hasa katika mpira huu wa kutenga ambapo nyuma yake yupo Rahim Shomari. Chonganishwa mpira mmoja ndani huko na rejesho ndani kwenye nafasi, lakini anauondosha Stambuli Idrisa. Mguso wa mwisho wa mpira ni wa Jeremanus Josephat. Kilichotokea dakika 45 za kwanza ndicho ambacho kimesalia katika dakika 45 za pili. Hakuna mabadiliko yoyote kwenye scoreboard yaliyotokea, zaidi ni yale yale, lakini kwenye scoreboard KMC 0 Mashujaa 0. Ulikuwa nami Ayubu Hinjo, mpaka wakati mwingine.